Kwa naomba kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa vijana. Fursa zipo, haitoshi kubaki tunalalamika, twende tukazitumie fursa. Tuwasikilize wanaotuelekeza kupata pesa, tusiwasikilize wanaotuelekeza kufanya fujo, kufanya vurugu, mambo ambayo mwisho wa siku hayakupi pesa. Na sasa hivi inasikitisha sana, badala ya baadhi ya watu kupita kuwahamasisha vijana kwenda kufanya shughuli za uchumi, wanawahamasisha vijana watoe tena hela walizonazo wawapatie wao. Sasa nyinyi akili za kuambiwa changanya na za kwako. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anayekwambia uje sokoni utafute pesa, upate pesa ziingie mfukoni, uende shambani ukalime upate pesa, uende ukafuge upate pesa, au anayekwambia toa hela ulizonazo utie mfukoni. Kupanga ni kuchagua, lakini mimi niko hapa kuwatoa wasiwasi vijana kwamba fursa zipo na serikali iko tayari kuungana na nyinyi kuhakikisha mnakuza uchumi wenu, na hili soko la Dodoma ni mfano mmojawapo. Mimi leo nimefurahi sana, maana yake huko mitandaoni huko utasikia mpango wa masoko wa machinga umefeli. Sasa hapa tulitegemea wa machinga 2700 wako 4800. Huo mpango umefeli, umefanikiwa. Hapa watu wanasema masoko yenyewe hayana watu. Hapa sasa hivi sehemu za kupita unatafuta. Waandishi wa habari mmeona hakuna sehemu za kupita. Wafanyabiashara wanapata hasara, mmewasikia. Vipato vyao vimeongezeka maradufu. Tunajua kuna changamoto hapa Dodoma. Kwa mfano, soko hili limeelemewa. Serikali kupitia jiji la Dodoma uko mpango wa kujenga soko lingine la wamachinga kisasa, na soko jingine la wamachinga tutajenga Kizota, lakini tutaendelea kujenga masoko madogo madogo kwenye centers zote zenye watu wengi ili kurahisisha mazingira ya wafanyabiashara kufanya biashara zao. Kinachofanyika Dodoma kinafanyika Iringa, kinafanyika Mwanza, kinafanyika Arusha, kinafanyika Mbeya, kinafanyika Kigoma, kinafanyika Kagera, kinafanyika Shinyanga, kinafanyika Singida, kinafanyika Tanga na kwingine kote, Kilimanjaro, kila mahali. Tunafanya hivi kwa sababu ni jukumu la serikali kutengeneza mazingira mazuri ya watu kufanya biashara kwa amani. Hizi changamoto ambazo zinajitokeza kwenye masoko tutaendelea kuzitatua moja baada ya nyingine, kwa sababu hata sisi pia wakati tunaliweka hili soko tukaweka mifumo mbalimbali. Humu mna kamera, humu mna maji, mna huduma za umeme na zingine, kuna ulinzi na vitu vingine vingi vinaendelea humu ndani. Hatukutegemea kwamba kungekuwa na watu wengi kwa kiasi hiki, kwa sababu wameongezeka. Sasa tunaongeza masoko mengine na changamoto zilizopo ndani ya soko tutazitatua moja baada ya jingine. Haitoshi kwa sisi vijana kubaki tunalalamika hali ya uchumi. Tujeni hapa tupate pesa. Haya ni maeneo kwa vijana kwa ajili ya kupata pesa. Vijana tukusanyike kwenye masoko kutafuta hela, tusikusanyike barabarani kuleta fujo. Tukusanyike kwenye masoko kufanya biashara, tusikusanyike barabarani kuhamasishana kuchoma nchi, kuharibu nchi.